Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukiendelea na silsila ya tashihul mafahim, kusahihisha fahamu. Katika halaka kama hii tutakuwa na mafhum ambayo kwamba yanayojulikana kama bashariyatun nabii sallallahu alaihi wasallam, ubinadamu wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakuna mwenye shaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu. Amekuja katika Al-Qur'an Al-Karim, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilay, waambie ewe Mtume kuwa mimi ni bashar, ni mwanadamu kama nyinyi, yuha ilai, nateremshiwa wahyi. Bila shaka sote tutambua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar, lakini swali linalokuja ni kuwa je, ikiwa yeye yuko sawa na sisi katika ubinadamu kwa upande, je, inalazimu kuwa na sisi tuko sawa na yeye katika ubinadamu kwa kila upande? Kule kuwa sawa sisi na yeye kwa upande mmoja katika ubinadamu, je, na yeye yuko sawa na sisi? Je, mipaka ya ubinadamu ambayo kwamba sisi na yeye tuko ndani yake ni mipaka mimoja ama tunatofautiana katika hiyo mipaka? Maulama anatuambia al-ishtiraku fil wasfi la yani al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdarihi. Kushirikiana katika sifa hakumaanishi kuwa kuna ushirikiano katika mipaka ya sifa kama ile. Nikisema mimi karimu ama Ali karimu na Said ni karimu, haimaanishi kuwa ukarimu wao uko sawa. Unaweza kwenda kwa huyu akakuchinjia njiwa na ukaenda kwa huyu akakuchinjia mbuzi mzima. Kwa hivyo wote ni makarimu, lakini ile kiwango cha ukarimu kinatofautiana. Kwa hivyo kushirikiana katika sifa haimaanishi kuwa kuna ushirikiano katika mipaka ya sifa kama ile. Kwa hivyo mimi na wewe tunaposhirikiana na Mtume katika sifa ya basharia haimaanishi tuko sawa katika ule ubashari, haimaanishi kuwa tuko sawa katika mipaka ya ule ubinadamu. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitokwa na jasho kama mimi na wewe, lakini je, jasho lake na langu na lako ni sawa? Langu na lako kama hatujajipiga body spray, hatujajipaka deodorant, litakuwa lenye kunuka na kutoa harufu mbaya. Lakini la Mtume sallallahu alaihi wasallama lilikuwa linanukia kuliko miski. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyiduna Anas, ma masastu hariran wala dibajan alyana min kafi rasulillah wala shamamtu raihatan qattu atyaba min rihi rasulillah. Asema sijanusa harufu iliyokuwa nzuri kuliko harufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kitokwa na jasho kama sisi, lakini jasho lake ni tofauti na letu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishikwa na njaa kama tunavyoshikwa mimi na wewe, lakini njaa yake tofauti. Alikuwa akisema inna ma'i rabbi yut'imuni wa yasqini, anaweza kufunga siku kadhaa na akisema mimi niko na Mola wangu ananilisha na ananinywisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona kama tunavyoona mimi na wewe, lakini kuona kwake ni tofauti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndo pale akisema atarauna qiblati hahuna, munaona kibla changu kiko upande huu, inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadai, asema mimi nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Msidhani nikisimama kuswalisha nikatazama mbele sijui kinachoendelea nyuma, nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Nani kati yetu sisi anaweza kuona nyuma bila ya kugeuka? Kwa hivyo tunaona kama alivyokuwa akiona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuko sawa katika mipaka ya kule kuona. Kwa hivyo ni bashar kama sisi, lakini mipaka ya basharia inatofautiana. Na Mwenyezi Mungu akituambia kul innama ana basharun mithlukum, hamaanishi kutaka kututhibitishia kuwa mtume ni mtu wa kawaida tu, ni mwanadamu, bali ni funzo anatupa, kwa sababu umma waliotangulia wale waliokuwa kabla yetu walitofautiana kwa mitumi wao kwa namna mbili. Kuna wengine waliopandisha mitumi wao daraja ya uungu. Waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah. Mayahudi walisema Uzair ni mtoto wa Mungu na Masih, Manasara wakasema Almasih Isa ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo wakawafikisha mitumi wao daraja ya uluhia, daraja ya uungu. Hilo ni kosa.
Lakini vile vile kuna wale ambao kwamba waliwateremsha mitume wao daraja ya chini kabisa, wakadhani wao ni bashar, daraja basharia, binadamu tu kama sisi, in antum illa basharun mithluna, kama qaumu Shuaib wakimwambia wewe ni mwanadamu tu kama sisi, hakuna tofauti yoyote. Kwa hivyo hili ni la makosa na hili ni la makosa, usawa ni kuweka hapa katikati. Ndo huyu alopanda juu akaambiwa qul innama ana basharun mithlukum, lakini yuha ilayya, mimi ni bashari kama nyinyi, sio Mungu, isipokuwa yuha ilayya, napewa wahi. Yuko katika level na daraja katikati. Na yule alomteremsha chini kabisa akamwambia innama nahnu basharun mithlukum walakinna Allahu yamunnu ala man yashau min ibadihi, Mwenyezi Mungu humuinua yule anayemtaka katika daraja yake na akampa neema. Yani tutoeni chini tuwekeni katikati, sisi ni bashar kama nyinyi, lakini tumepewa wahi, tumepewa utumi, kwa hivyo tumepewa daraja. Kwa hivyo sisi ummat Muhammad walillahi alhamd hatujafika huko daraja ya uluhia tukamfanya Mungu ama mtume ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu, lakini na vile vile hatutakikani tuteremke chini tumuone mtume ni mtu wa kawaida kama mimi kama yeye. Hatuko sawa. Kwa hivyo katika mipaka ya basharia, na mtu anaweza kukwambia lakini Mwenyezi Mungu amesema mithlukum, kul innama ana basharun mithlukum, mfano wenu. Ina maana yeye ni mfano wetu kabisa. Tunasema vile vile mipaka ya mfano pia haiko sawa. Ukiambiwa wewe ni mfano wa fulani, haimaanishi kuwa mko sawa kabisa katika kila kitu. Nipige mfano katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu anatuambia wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, hakuna chochote kinachotambaa katika hii ardhi, mnyama yoyote wala ndege ambaye kwamba anaruka angani, illa isipokuwa umamun amthalukum, ni viumbe mfano wenu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia ndege na hawa wanyama ni viumbe mfano wetu. Limetumika neno la mithli kama kule kwa Mtume. Je, tuko tayari mimi na wewe kusema sisi ni mfano wa kunguru, sisi ni mfano wa mbuzi na kondoo na ng'ombe? La. Kwa nini na Mwenyezi Mungu ametuambia amthalukum? La, hatuko sawa katika mipaka ya mithilia. Naam, wao waona, wao shikwa na njaa, wala kama vile sisi wasikia, lakini hatuko sawa katika kila kitu. Walakad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu asema tumemkirimu mwanadamu. Sasa ikiwa mimi na wewe kama wanadamu tumekirimiwa mbele ya wanyama na ndege, na vile vile mtumi amekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya ndio kiumbe bora. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.